Return, sisi ambacho tunakihitaji kutoka kwao ni visibility ya brand zetu, kwamba kama umeweka GSM basi GSM itatangazika kupitia michezo. Kwa hiyo hatutegemei bodi ya ligi au vilabu vitatupa sisi gawio la faida, hapana. Tunategemea vilabu hivyo na ligi yetu kutangaza products ambazo sisi tutakuwa tumeingia nazo makubaliano. Kwa hiyo hakuna direct revenue ambayo sisi tunaipata kwa kudhamini, na haiwezi kuwa hasara kwetu kwa sababu sisi tunachokilipia ni against matangazo ambayo tunayapata kwenye vilabu hivyo. Inaitwa sponsorship na kuna kitu cha tatu kinaitwa match fixing. Hivyo vitu vitatu ni mijadala mikubwa ambayo on its own hiyo mijadala inahitaji watu kupewa taaluma na waielewe vizuri. Tukisema fair competition, fair competition ni ushindani sawa wa kibiashara. Ushindani sawa wa kibiashara ni mfumo ambao umetengenezwa. Kama kuna biashara ambayo inaweza kuwahusisha watu wote, basi kuwe kuna ushindani sawa wa biashara husika, kusiwe kuna privilege mtu mmoja anapewa mwingine anaikosa. Lakini ukienda kwenye eneo la pili linaloitwa match fixing, ni upangaji wa matokeo. Ni somo lake kubwa, na upangaji wa matokeo unasababishwa na nini na kwa nini mtu apange matokeo. Na la tatu ni hili la sponsorship. Sponsorship ni udhamini. Udhamini ni maana yake unatoa fedha kumpa mtu kwa ajili in exchange tu yule mtu afanye matangazo ya bidhaa zako. Haya mambo matatu hayana mwingiliano mahali popote. Sasa huu mjadala ambao ulikuwa unaozungumza wa kwamba GSM inaidhamini klabu ya Young Africans, GSM inaidhamini klabu ya Namungo, GSM inaidhamini klabu ya Coastal Union. Sisi tuna mahusiano na vilabu hivyo kwenye sponsorship. Hatuko nao kwa ajili ya kutengeneza match fixing, wala hatufanyi nao biashara ukaitem kama fair competition, kwamba labda tumepata nafasi ya kuidhamini nyuma ya pazia kwa kushindanishwa na mtu mwingine ambaye alikosa hiyo nafasi. Kwa pale tuna mahusiano ya sponsorship na sio fair competition. Hatuna ushindani na mtu yoyote. Kama kuna mtu anataka kuidhamini Coastal Union, ana haki ya kwenda kuidhamini, ataweka package yake, atapata haki zake. Pale hakuna kitu kinachoitwa fair competition. Pale kuna sponsorship. Na tunapocheza hivi vilabu viwili vinavyokutana, juzi tumeona Namungo imecheza na Yanga. GSM has nothing to do with any of the two teams in terms of results, in terms of anything. Sisi ni sponsorship. Tungeweza kutengeneza mazingira ya klabu moja kupata matokeo dhidi ya nyingine, kitu ambacho hakijatokea. Unaweza kuona mechi ya juzi imeisha pacha. Pacha ambayo imesababishwa na hizo timu mbili kupata goli moja moja. Tungekuwa tuna privilege ya timu moja against nyingine, maana yake tungeweza kutengeneza matokeo ya match fixing. Kwa hiyo hizi timu tatu hazina mahusiano. Fair competition ni ushindani sawa kibiashara, match fixing ni upangaji wa matokeo, na jambo la tatu ni la sponsorship. Sisi tuna mahusiano ya sponsorship, hatuna mahusiano ya ushindani wa kibiashara wala match fixing. Kwa nafikiri hilo nimeliclear vizuri, na labda niongezee tu kwenye hilo hilo, kombe la Azam Federation Cup, nani mdhamini mkuu? Azam. Azam inashiriki kwenye hiyo tournament au haishiriki? Azam Football Club. Hapo kama unazungumzia fair competition, maana yake unategemea Azam angekuwa anapanga matokeo. Sasa kama una relate fair competition na sponsorship na match fixing, maana yake tungetegemea Azam afanyaje? Ashinde ili kombe kila mwaka, kwa sababu yeye ndo mdhamini mkuu. Hakuna uhusiano kati ya sponsorship ya Azam kwenye kombe la Federation Cup na timu yake kushiriki hiyo tournament. Na niseme tu niwapongeze sana Federation na bodi ya ligi, wamekuwa watu ambao wamesimamia misingi ya haki na sheria. Ingekuwa hawana uimara huo, labda leo tungekuja kuta kuna domination ya Azam, labda toka kombe limeanzishwa na wao wakaanza kulidhamini, wangekuwa wanachukua Azam. Tumeona mwaka jana hata finali hawakuingia, zimecheza timu nyingine. Kwa hiyo niwapongeze sana bodi ya ligi, niwapongeze Federation kwa kusimamia vizuri misingi ya sheria na haki, na jambo ambalo linahusiana na sponsorship litawekwa kwenye area sponsorship, na linalohusiana na competition kama za kibiashara wataliweka sawa kibiashara.
Engineer,
Tutegemee labda logo yenu itakuwa kwenye jezi ama sehemu yoyote?
Kuna makubaliano ya kimkataba ambayo yapo kati ya kwetu sisi na bodi ya ligi na TFF, na hiyo ni jukumu la bodi ya ligi sasa kuanza kutoa, kwa sababu mkataba huu ni GSM na bodi ya ligi na Federation. Kwa hiyo Federation ndio yenye mahusiano na vilabu. Sisi kama GSM hatuna uhusiano na hivi vilabu. Kwa hiyo bodi ya ligi itatengeneza utaratibu wake wa kutoa taarifa kwenye vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu, na yale ambayo yapo kwenye mkataba yatakuwa yanahudumiwa. Hayo nisingependa kuanza kuyazungumzia.
ofa inazidi kuwa kubwa. Nini unapenda kuwaambia vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu?
Kwanza nimpongeze makamu wa kwanza wa rais kakaangu Jamlani, alichokisema pale ndio ambacho kina make sense kwenye maisha ya kawaida. Huwezi kucheza na mtu ambaye ana njaa ukategemea utapata ushindani sawa wa kimatokeo. Kwa hiyo vilabu sasa vinakwenda kujazwa mifukoni ili viweze kuwahudumia wachezaji, lakini pia amezungumza jambo la msingi sana, haki ya matumizi sahihi ya resources ambazo wanazipata. Kwa hiyo naamini vilabu vikuu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu, vilabu 16 vita comply kwenye taratibu za kifedha kuhakikisha wanatumia sawa resources ambazo wanazipata, na mwisho wa siku zitakwenda.